Na hii haiwezi kugeuka.
And that cannot change.
Kila zawadi iliyo nzuri
Because every good gift
inatoka kwa Mungu,
comes from God.
na kila zawadi ya Mungu
And every gift of God
inakuwa baraka.
is a blessing.
Na tunapenda kwa wale wote ambao walikuja kwa hii convention
And to those who just come to this convention, be blessed.
wabarikiwe na waondoke hapa na baraka,
And go back with your blessings.
sababu ni mapenzi ya Mungu wabarikiwe.
Because it's the will of God for them to be blessed.
Jioni ya leo
This evening,
tutasema kidogo juu ya baraka zingine,
we are going to talk a little bit about other blessings.
sababu baraka inakuwa kama vile pesa tunatumia,
And the blessings is like the money that we are sending to each other.
inakuwa na ngambo mbili,
And to have two sides.
na ni sherti ukubali ngambo zote mbili za.
And you must accept both sides.
Ikiwa unapewa pesa yoyote, iwe ya coin au iwe ya karatasi,
If you are given a coin money or any paper money,
ni sherti ufurahie ngambo zote mbili.
you have to be happy with both sides.
Na ukipewa pesa ambazo ngambo moja kuna maandiko
And if you are given the money, but one side is there is a writings,
na ngambo ingine iko tu white kama hivi, hakuna kitu,
and the other side is just blank without anything,
inaonekana ni fake money,
that looks like it's a fake money.
sivyo?
Is not true?
Utakubali pesa zenye zina tu ngambo moja na ngambo ingine hakuna kitu?
Can you accept a man which is right on one side and the other side is blank?
Mnakubali pesa zenye kuwa na ngambo mbili?
You accept the amount or the money that has both sides.
Wangapi wanapenda pesa zenye ziko ngambo zote mbili?
How many people like the man which is right on both sides?
Sikuona mikono, watu wanachoka. Wangapi wanapenda hii?
How many people like that?
Baraka zote za mbinguni.
All the blessings from heaven,
Muko wazuri kuliko watu wengi. Wale ambao wamenyosha mikono ni wazuri kuliko Wakristo wengi wa leo,
what those who raise their hand, they are good more than other Christian of today.
sababu injili ya leo
Because the gospel of today
ni pesa
is the money
zenye zinaandikwa tu ngambo moja
which is written one side
na ngambo ingine
and to the other side
ibaki
remains blank without anything written on it.
bila kitu chochote. Na sababu ni jioni,
And because it's in evening
na sababu tunasema baraka,
and we are talking about the blessings,
acha tuseme kwa machache tu
let us speak in a few terms.
ngambo mbili za baraka.
Both sides of money, of blessings.
Katika sura ambayo tumesoma,
The book that we just read,
Kumbukumbu ya Torati 28,
Deuteronomy 28,
baraka za Mungu
the blessings of God,
zinaingia katika nyumba yako.
it enters into your house.
Anasema unabarikiwa
He says you are blessed
unapoondoka
when you go out and when you come back in.
na wakati unarudi. Kila kitu unagusa, mashamba itabarikiwa, mifugo itabarikiwa,
Everything that you touch, your field will be blessed. Your crops will be blessed.
na utabarikiwa pia kwa ukingo.
And you'll be blessed also with the protection, over the protection.
Maadui wakikupiga hawatakushinda.
When the enemy fight against you, they will not conquer you.
Kila kitu ambacho unafanya kinafanikiwa,
Everything that you do is blessing.
na utaishi katika nchi Mungu anakupatia.
And you will live in the country which God has given to you.
Siku za maisha yako zitaongezeka.
The days of your life of days in this world will increase.
Na mambo mengine na mengine na mengine.
And other things, other things, other things.
Na kwa hiyo tunasema asante Mungu.
And in that way we say thank you, God.
Mungu utubariki.
God blesses us.
Acha tusome Yohana 18.
Let us read in the book of John 18.
Yohana 18
John 18,
na mstari wa 11.
verse 11. Whoever has Swahili Bible can read.
Yule mama mwenye anatusaidia kwa Swahili leo hana mic.
Tusome Yohana 18,
Na mstari wa 11.
tunasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Amen.
And yeah,
Tunasoma tu mstari mmoja lakini tutaeleza.
we are reading just only one verse, but we'll explain about it.
Ikiwa kuna mtu alionyesha baraka za Mungu
If there is somebody who just showed the blessings of God,
na yeye alikuwa mfano wa Mungu kwetu,
and he was an example of God,
soma maisha ya Yesu Kristo.
read the life of God.
Mahali pote alitembea
Jesus, wherever he went,
alimwanga baraka.
he blessed.
Wagonjwa walipona,
The sick were healed.
wenye kuwa na njaa walishibishwa, wafu walifufuka,
The hungry, they were filled. Those who were dead, they were raised.
wenye walikuwa washarati walisamehewa.
Those who are in the sexual immorality, they were forgiven.
Alikuwa anamwanga baraka fasi zote,
He was pouring the blessings everywhere.
na presence yake ilikuwa ufalme wa Mungu.
And his presence was because of the kingdom of God.
Na imefikia siku
And became the time,
ambayo iko katika hii sura ya 18,
which is in the verse, chapter 18,
Yesu amekamatwa.
Jesus was caught.
Maaskari wamekuja kumkamata
The soldiers came and arrested him.
na wamemfunga,
And they arrested him.
na wanafunzi walijua kama ni hatari.
The student knew, or disciples knew, is now we are in the problem.
Na Petro alikuwa mmoja ambaye alikuwa haraka sana.
And Peter was one of the sharp guy. He was so quick.
Mara moja Petro alielewa
Immediately Peter understood,
hii ni laana.
this is a curse.
Haiwezekani
Cannot be.
kama Yesu mwana wa Mungu, baraka ambazo tumepewa,
If Jesus, the Son of God, the blessings that are given,
afungwe
to be arrested
na achukuliwe jela.
and then to be taken in the prison,
Ni sherti tupigane na shetani hapa.
we have to fight with the devil now.
Na ni vizuri kupigana na shetani.
And it's good to fight with the devil.
Biblia inasema tupigane vita na shetani.
The Bible says we have to fight with the devil.
Na mara moja amechukua upanga wake
Immediately he took his sword
na akasema siwezi acha shetani
and he said, I cannot leave Satan
alete laana hapa,
to bring the curse here,
sababu mauti ni laana,
because the death is a curse.
kuingia jela ni laana.
To go in the prison is a curse.
Na mara moja amechukua mpanga na amekata lisikio,
He took the sword. Immediately he sliced his ear.
na Yesu amemwangalia,
Jesus looked at him.
amesema hii haiko laana.
He said, this is not a curse.
Mungu hatoake laana.
God doesn't give any curse.
Anasema haupendi nipokee kipawa ya kutoka kwa Baba.
We have to receive the groan from the Father.
Mungu atuhurumie.
Man, God forgive us.
Anasema hii haiko laana.
See, this is a curse.
Haupendi nipokee kopo
You don't want me to receive a curse
ambayo Baba ananipatia.
which my Father just given to me.
Hii upande mwingine wa baraka,
This other side of the blessing,
na ndio maana nilipenda tuiseme leo,
that's why I just wanted to talk about it today.
watu wengi hawaipendi.
Many people, they don't like it.
Wanapenda Yesu wa baraka.
They like Jesus of blessings.
Yesu mwenye analeta chakula,
Jesus, the one who brings the food.
Yesu mwenye analeta kila kitu.
Jesus, the one who brings everything.
Lakini ngambo ingine ya pesa
But on the other side of the money,
kuna kikombe,
there is a cup.
na kuna kikombe mara nyingine ni uchungu sana.
And that cup sometimes is bitter.
Na Mungu akusaidie
May God help you.
wakati ni kikombe cha Mungu
When is a cup of God
akupatie ufunuo
to give you the revelation
uweze kutenganisha shetani na Mungu.
so that you can differentiate Jesus and Satan, or God and Satan. No, Jesus and God. I'm sorry, Jesus and God.
Mara nyingi
Most of the time,
hii side nyingine ya baraka
on the other side of blessing
inafanana kama laana,
looks like a curse,
lakini Mungu habuni kukulaani.
but God doesn't create or doesn't make anything to curse you.
Mungu anapenda kukubariki.
God wants to bless you.
Na Yesu anasema nitapokea
And Jesus said, I will receive this.
hii kopo
I will receive this cup
sababu ni Baba
because it's the Father.
ananipatia.
He is giving to me.
Wandugu, kama unapenda njia ya baraka,
People, if they like a way of blessing,
ni sharti uchukue baraka zote.
it's better to gather all the blessings.
Zinaweza kukuletea furaha kila siku,
I may bring joy to you every day,
lakini itakuletea nyakati zingine
but the other time,
unakunywa na iko uchungu.
I will bring something that is bitter. You drink it, but it's bitter.
Lakini kama ni ya kutoka kwa Mungu,
But if it's from God,
matokeo ya ule uchungu
the result of that bitterness,
itakuwa utamu zaidi.
it will be sweet more and more.
Ni sababu ya hiyo kopo
It's because of that cup
ambayo ilikuwa uchungu, ndio maana unaitwa mwana.
which was bitter. That's why you are called the Son of God. Peter,
Kukataa kopo ya Mungu
to ignore or to refuse the cup of God,
ilikuwa kutufungia njia ya mbinguni.
it was to close or to put a barrier for our journey to go to heaven.
Kama Yesu angekufa kwa ajili yetu,
If Jesus couldn't die because of us,
ni sisi tungekufa katika dhambi.
it will be us who could die in the sin.
Na yote inatoka kwa Mungu.
And all that comes from God.
Lakini sharti tuwe tunaomba Mungu atusaidie.
But every time we have to pray to God to help us.
Ikiwa ni kopo ya shetani,
If it's a cup of Satan,
ni sharti tusimame, tuipiganishe na tuikatae.
it's better to stand still and fight for against it and refuse it.
Lakini ikiwa ni ya Mungu,
But if it's from God,
shukuru.
say thank you.
Sababu ukipita katika kopo ya uchungu
Because if you pass through the cup of bitter,
utavuna utamu kuliko.
you will crop the sweetness in heaven.
Kuna baraka za Mungu
There is a blessings of God,
ambazo zinafungwa,
which is summed up,
ziko wrapped
the wrapped place
mkaratasi ya uchungu.
in the paper of bitterness.
Hazikuji kila siku na karatasi nzuri zile za magift.
It doesn't come every day with the wrapped paper, which is good, clean.
Zingine zinakuja na karatasi ya uchungu.
And others, they come with the wrapped paper that is bitter.
Na kama hauna ufunuo kutoka kwa Mungu,
And if you don't have the revelation from God,
utatupa baraka zako.
you will throw away, you will lose your blessings.
Unasema hii karatasi inafanana laana,
You will say, this paper looks like a curse.
mimi siipendi, na unaitupa na unatupa baraka zako.
I don't like it. And you will throw it away. In that way, you'll be throwing away your blessings.
Yesu aliona katika hii mateso,
Jesus saw it in his crucifixion.
aliona upendo wa Mungu,
He saw the love of God.
aliona baraka kwa ajili yetu,
He saw the blessings because of us.
na aliambia Petro,
And he told Peter,
acha nikunywe,
let me drink this.
hii ni baraka ya kutoka kwa Mungu.
This is the blessings from God.
Kongo watu wako na umaskini wingi,
In Congo, many people are poor.
kama vile nilisema, nchi iko tajiri,
The country is rich,
lakini watu wanaishi katika umaskini.
but people, they live in the poorness.
Na kwa ajili hivyo hatupendi tena mahubiri yote yenye inaweza kutuacha katika umaskini.
And because of that, we don't like the preaching that will bring us to the poorness.
Ni sherti utuambie kama pesa ziko zinakuja,
It's better to tell us if the money is coming.
na usituambie kama kutakuwa tena shida.
And do not tell us if there's a problem.
Tunapenda pesa zenye kufungwa mkaratasi nzuri.
We like the money that is wrapped in the good paper.
Ukisimama na unasema franka ziko zinakuja,
If you stand and say the money is coming,
na ikiwa unaenda kwa kanisa wanakupokea,
and if you're going to the church and they receive you,
uchungu tena
don't say anything about the bitterness.
kitu,
Even though you don't see anything,
waambie niko naona baraka zinashuka,
tell people, I see the blessings is coming.
naona baraka yako,
I see your blessings.
hata kama uone kitu, sema tu hiyo, naona baraka ziko zinashuka,
Even though you don't see anything, just say that only. I see the blessings is coming.
naona manyumba nzuri.
I saw a good house coming. In that time, everybody will be happy.
Hapo wanasema bishop ana macho ya roho.
And then they will say, Bishop has the eyes, spiritual eyes.
Lakini ukiwaambia kama baraka zingine
But if you tell them what the other blessings are wrapped
zinafungwa mkaratasi ya uchungu,
in the paper of bitterness,
wanasema God forbid.
and then they say, Bwana, oh, God forbid, yeah.
Tupa ile, haiko yetu,
Just cast it away.
tupa hiyo nje, hatupendi hiyo.
Throw it away. We don't like that one.
Yobu
Job,
aliingia katika mateso
he went into the problem, in the suffering,
bila kutenda dhambi yoyote.
without sin.
Aliingia katika mateso
He went into the problem
na ushuhuda wa Mungu mwenyewe
with the revelation of God, with testimony of God.
akisema, sijaona mwaminifu kama Yobu.
He said, I haven't seen a good person, faithful person like Job.
Anaogopa Mungu,
He fears God.
ni mwaminifu
He is faithful.
na anakimbia dhambi.
And he runs away from the sin.
Na wakati ameingia katika mateso,
And when he enters into the problem, in the suffering,
watu wote ambao walimzunguka
many people were surrounding him.
walisema, ulifanya dhambi
They told him, you have sinned
sababu mateso yako ni laana.
because your suffering is a curse.
Yeye mwenyewe
Himself,
alisema, Mungu alinipa
he said, God gave to me
na Mungu amechukua.
and God took it away.
Jina la
May the name of the Lord be blessed.
Na kwa sura ya pili ameambia mke wake,
And on the second chapter, told his wife,
tulipokea baraka sana kwa Mungu,
we received the Lord blessings from God.
tumepokea mazuri kwa Mungu,
We received good from God.
acha tupokee na hii pia.
Let us receive this too.
Huyu alijua kupokea ngambo zote mbili za baraka,
He knew to receive both sides of blessings.
na sababu alizipokea kwa Mungu,
And because he received it from God,
Kufungua hiyo karatasi ya huzuni,
After opening the wrapping paper of bitterness,
wanasema mwili wake ambao ulichakaa,
they said his body, his flesh that was smashed,
ambayo ililiwa na madonda,
which was eaten with the
madonda, maulsere na vitu vingine,
yes, come on,
ilirudia tena upya.
came back to new.
Amen.
Amen.
Watoto wote wenye alipoteza
All children that he lost,
wote walirudi.
they came back.
Kila nyama yenye alipoteza
Whatsoever animal that he lost,
alipokea mara dufu.
he received it double.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa alikuwa na bilioni 6,
If he had 6 billion,
kisha kupitia katika baraka ingine,
after passing through this other blessing,
utajiri wake ulipanda bilioni 12.
his richness went to 12 billions.
Na anasema acha nipokee zote mbili.
And he said, let me receive both.
Kuna baraka
There is a blessing
ambazo zinakuja zinafunikwa,
which comes, are wrapped,
na wengi wenu mnazijua.
and when many of us, we know it.
Wengi wenu wakati mlitoka Kongo,
Many of us, when we came from Congo,
wengi wenu wakati mlitoka Afrika, Burundi, Rwanda, Kenya,
many of us, when we came from Africa, Rwanda, Burundi, wherever,
hamukuja kwa nyakati nzuri.
you didn't come in a good time.
Mnajua ni hali gani iliwatosha Kongo.
You know what caused you to leave Congo?
Kopo la uchungu.
The cup of bitterness.
Watu wanakufa,
People are dying.
watu wanatupwa njiani,
People are thrown away on the streets.
na sababu ya yale machungu,
And because of that bitterness,
leo mnakuwa wa American smart.
today you are American smart, wazuri wa Amerika.
Leo mnasema Kiingereza,
Today you are speaking English.
leo mna magari mazuri,
Today you do have a good vehicles.
lakini kwa kuipata
But by receiving it, or before receiving it,
wengi walipita katika kopo la uchungu.
many of us, we pass through the cup of bitterness.
Na haiko hiyo gari ndio Mungu amewatumia hapa.
And God didn't send you here because of the vehicle.
Mungu ana baraka zaidi.
God has more blessings.
Baraka ni kupitia mateso yenu
Of God is to go through your suffering.
yenye ilituma munaitwa wa immigrant,
That's why you are called immigrant and wahamiaji.
immigrants.
Munaitwa wahamiaji.
Leo mtabariki wengine kiroho.
Today you receive others spiritually.
Leo mtageuza hii dunia.
Today you will change the world.
Lakini ilipaswa kupokea yote mbili,
But you accepted to receive both
mazuri na mabaya.
good and the bad.
Ikiwa inatoka kwa Mungu, mwisho wa yote ni mazuri.
If it comes from God, at the end is goodness.
Si vizuri kukubali mabaya kutoka kwa shetani.
No, it's not good to accept the bad things from devil.
Mabaya ya shetani
The evil from the Satan,
itaendelea kuwa mabaya na mabaya na mabaya.
it will continue to be evil, evil, evil.
Mabaya ya Mungu
The good, I mean, the bad of God,
yenye unapokea kama zawadi ya Mungu
which you receive like the blessings of God,
ni kifuniko tu,
is just a cover.
Ndani yake
Inside of it,
kuna baraka zako.
there is a blessings.
Paul alikuwa mtu alibarikiwa
Paul was a person who was blessed, blessed a lot.
na alibariki dunia mzima na
And he blessed the whole world.
Lakini kama unasoma historia zake,
But if I read his history,
anasema mara ngapi alipigwa fimbo,
he said, how many times has he been beaten?
Mara ngapi nilikuwa karibu kufa katika maji?
How many times I was almost to die in the water?
Kila siku nilikuwa katika jela.
Every time I was in the jail.
Lakini anasema ninashukuru Mungu.
But he said, I thank.
Ninashukuru Mungu kwa hizi shida zote.
I thank God all these problems.
Sababu kupitia hizi shida
Because through these problems,
Mungu amenipatia uwezo
God gave me the authority to comfort
wa kufariji wengine wenye wako na shida.
to those who are in problem.
Anageuza hiyo shida
Now he changed that problem
kuwa nguvu za kusaidia wengine.
to be the power of the authority of changing others.
Na ndio maana alibeba injili karibu dunia nzima.
That's why he took the gospel in the whole world.
Alijua kuna baraka za Mungu
He knew there was the blessings of God
kwa ngambo zote mbili.
on both sides.
Alikuwa akifanya miujiza ya ajabu,
He was doing the great miracles.
akisema watu wanaokoka maelfu.
When he speaks, people will save. Thousands of people be saved.
Lakini alijua kuna baraka zingine ziko ndani ya mateso.
But he knew there's other blessings which is hidden in the suffering.
Lakini kupitia hayo mateso,
But through those problems,
kule mbele kuna mazuri.
Ahead there's goodness.
Msikubali injili ya ngambo moja yenye ngambo ingine iko blank.
Do not accept the gospel of one side and the other side is blank.
Mtu akikwambia tu injili ya mema, mema, mema,
If somebody is telling you the gospel or is preaching to you gospel of good, good, good,
pesa na pesa na pesa,
money upon the money,
na ukimwambia niko napita katika shida,
and if you tell him I'm passing through the problem,
anasema shetani amekwisha kuingilia.
he said Satan is already entered into your life.
Wakristo wengi wamepotezwa na wahubiri
Many Christians, they are lost. The preachers just lose the Christians
ambao hawawezi ona mazuri katika mema.
who cannot see the good.
Na kila wakati ukiwaambia shida zako,
And every time you tell them your problem, they tell you you are the son of Satan.
wanasema uko mtoto wa shetani. Mtoto wa Mungu hawezi pata hii.
A son of God cannot get that.
Yobu anasema tutapokea yote.
Job said we will receive all.
Ikiwa inatoka kwa Mungu tutaipokea yote.
If it comes from God, we receive all.
Zaidi mnaenda kubarikiwa,
Especially when you are blessed.
zaidi mtajua hii.
The more you are blessed, the more you will be read.
Na ningependa kama wamoja wenu mungekuja Kongo
And I wish some of you can visit Congo
na niwaachie hii kiti
and give you this position.
na mimi niwe pale kwenye muko.
And I can be in the place where you are.
Nadhani nitalala
I think I will sleep.
hiyo siku, nitalala vizuri,
That day I will sleep nice.
sababu kila baraka ninapata,
Because all the blessings that I'm receiving,
ninapata chungu tele
I get the huge,
zenye zinafungwa katika mateso,
the more which is covered in the problems or in the curse.
shida zote za Kongo na za Tanzania na za Brazzaville.
All the problem from Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, and Tanzania.
Huku kanisa imevunjika,
The church is now broken.
huku masomo imevunjwa, huku pastori amefanya hivi.
Here they say the school are no longer moving. This pastor just do this.
Ni sharti useme tutapokea yote.
And then you have to say, we will receive all.
Tunajua kama inatoka kwa Mungu,
You say if it comes from God,
Mungu anajua vile atatuondoa.
God will know how we will take care of it.
Kama haukujifunza kupokea yote mbili,
If you don't learn how to receive both,
utapotea.
you get lost.
Sipendi uingie katika shida za shetani,
I don't want you to enter into the problem of Satan.
lakini napenda Mungu akuonyeshe ngambo zote mbili,
I want God to show you both sides.
sababu kila kitu Mungu anakupatia
Because everything God gives to you,
huko mbele ni kwa ajili ya faida yako.
ahead is your blessings and your benefits.
Kuna magumu mengine
There's other problems
ambayo Mungu hawezi penda itoke.
which God cannot want.
Anapenda Ubaki katika hiyo magumu
He wanted to remain in the same problem.
sababu aponye roho yako.
And sometimes it will allow it to be in that so it can save your soul.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ya lazima kwa Mungu ni roho yako.
What is good to God is your heart.
Ni uzima wa milele.
Is the eternal life.
Sababu kuna mambo mengine ambayo unaweza penda,
Because there's something that you may like.
lakini Mungu anasema neema yangu inatosha.
But God says, my will is enough.
Paulo mwenyewe anasema nilikuwa na mwiba.
Paul said, I had a thorn.
Kama Mungu angeondoa ule mwiba,
If God could remove that thorn,
pengine ningekuwa na kiburi zaidi,
maybe I could be one of the proud people, and I could be a proudly.
na kiburi zaidi, pengine ningekosa mbingu.
Maybe I couldn't receive the heaven.
Na Mungu akaniambia utaendelea na huyo mwiba.
And God told me, you will continue with that thorn.
Kuna Wakristo ambao kisha kuwaombea
There are some Christians, after praying to them,
unajikuna unasema Mungu ningejua kama singemuombea.
sometimes you each into your head say, God, I wish I couldn't pray for him or her.
Mkristo mzuri
He's a good Christian.
analia,
He is crying.
Pastor, ungeniombea,
Pastor, just pray for me.
hakuna kazi,
There's no work.
tuchukue siku mbili ya maombi.
Let us take 2 days of prayer.
Anapata kazi nzuri,
And then you receive a good job.
kisha wiki moja anakuwa na wabibi watatu.
And after 1 week, he has now 3 wives.
Hakuwa anakunywa whisky,
He was not drinking whiskey.
sasa ni yeye ndio champagne.
Now he is the master of champagne.
Unaanza kujiuliza, tulimwombea apotee?
And then you start scratching your head. Did we pray for him to say he can get lost?
Pengine Mungu angemwacha pale
Maybe God could leave him in the same place so that he can save his soul to go to heaven.
ili amuponyeshe aende mbinguni. Lakini Mungu amembariki
But God just blessed him.
na sasa amepotea.
Now he is away.
Hizo ni ripoti
Those are the reports
kwa vijana wenye kuwa hapa
to youth who are here, which we are receiving every day.
zenye tunapata kila siku. Wa baba zenu, wa mama zenu wanatupigia simu kila siku, wanasema kama ningekomalisha watoto wangu katika ile shida ya Kongo,
Your fathers, your moms, they are calling us every day. If I could raise my children in the problem of Congo, maybe they could go to heaven.
wangeenda mbinguni. Kuja kukomalisha watoto hapa Amerika,
To bring the children over here, and they grew up here in the United States.
wote wako njiani kwenda jehanamu.
All of them, they're on their way to go to hell.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Lakini mnaweza kugeuka.
But you can still change.
Mna nguvu ya kushinda shetani.
You do have the authority to conquer the devil.
Mnaweza kubadili hii testimony
You can change this testimony, ushuhuda
kwa sababu mna uwezo katika Roho Mtakatifu
because you do have the authority in the Holy Spirit
ya kupokea mema na mabaya kutoka Mungu
to receive good and bad from God
na kuendelea kubarikiwa.
and continue to bless others.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mkubali yote mbili.
Accept both.
Ikiwa uko kwa shida siku hizi
If you are in the problem these days
na tumeomba haitoki,
and we continue to pray for it, it doesn't go away, just change your prayer.
geuza maombi. Ambia Mungu, kama inatoka kwako,
Tell God, it comes from you.
nasema asante.
I say thank you.
Hii shida itanibeba mbali.
This problem, it will take me so far.
Haleluya.
Amen.
Nikitoka katika hii shida
If I come out of this problem,
nitakuwa kwa kilele.
I will go to the high.
Kama ni ya shetani, uiondoe kwa jina la Yesu.
If it's from Satan, remove it in the name of Jesus.
Lakini kama hii shida
The problem is from you.
ni sehemu ya baraka zangu,
It's part of my blessings.
na nikipita katika hii,
And if I pass through this,
Mungu najua unabuni mema kwangu.
I think, I mean, God, I'm waiting for the goodness from you.
Yesu anasema acha tupokee
Jesus said, let us receive
hii kopo, hata kama ni ya uchungu,
this cup, even though it's a bitterness cup,
tuipokee na furaha kutoka kwa Baba,
receive it with the joyness, joyful from God.
sababu kupitia hii
Because through this,
ulimwengu mzima utaokolewa.
the whole world will be saved.
Mungu awabariki sana.
May God bless you. May God bless you. Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia
Wanaomwimbia Muumba.
wakisema
Wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana,
oh, wakisema haleluya, haleluya, wakisema haleluya, Bwana upokea, oh, oh, wakisema
wastahili wewe Bwana, upokea utukufu. Wastahili wewe Bwana,
haleluya, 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 wakisema haleluya,
wastahili wewe, stahili
upokea,
upokea utukufu.
upokea utukufu.
Bwana wetu asifiwe.
Amen. Praise the name of the Lord.
Nafikiri tumebarikiwa sana.
I think we are so blessed.
Mwimbaji wa 33 mwa ile versi yake ya 6
Sing in the book of Salvation 33.
iko nasema ya kwamba Yesu yu karibu siku zote,
He's saying Jesus is ready every day.
apokee mimi na mizigo yangu,
He receives me with all my burdens.
napokea kwa mkono wa Mungu neema na mateso pia.
I receive but with the hand of God.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kupitia mateso unayoyapitia,
Through the problem you are passing through,
baraka zinaandaliwa hapo mbele.
the blessings are ahead of it.
Wengine wako wanamkana Mungu wakati wanapitia majaribu,
Others are going away from God once they pass through the problem, the temptation.
lakini majaribu ndio mtihani wa baraka zako.
But remember, the temptation is the part of your blessing.
Kwa hiyo usikate matumaini,
How can you move your feet?
usikate tamaa, baraka zimeandaliwa hapo mbele.
Do not cut away your faith. The blessings are coming ahead.
Tutafanya kitu kimoja kwa jioni ya leo,
Thank you very much for blessing us this evening.
lazima tuombe Mungu.
We have to pray to God.
Labda unapitia shida,
Maybe you're passing through the problem.
labda umekata matumaini,
Maybe you are losing your hope.
lakini njia iko sasa.
But the way is still there.
Fungua moyo ili upokee baraka.
Open your heart so you can receive the blessing.
Fungua moyo wako, pokea baraka.
Open your heart so you can receive the blessings.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba tutaomba Mungu
We are going to pray.
wakati ambapo tuko tunaimba koro mbili za wimbo wa 140 na 140 wokovu,
When we are going to sing 140 in the book of salvation,
tutasihi wachungaji wote
we are going to ask all pastors.
watasimama kila mmoja mahali alipo,
They will stand still wherever they are.
lakini nitamwalika Bishop
But I'm going to invite the bishop
pamoja na Pastor Bob
together with Pastor Bob
na Mama Pastor Hana,
and with the Reverend Anna.
watawakilisha watumishi wengine hapa mbele ili kuomba baraka kwa Mungu
And they will stand here so they can pray for the blessings to us.
kwa ajili ya maisha yako.
Because of your life,
Angalau upokee kitu kimoja kwa jioni ya leo.
at least to receive something good today.
Usiondoke bure,
Do not go empty.
usitoke bure.
Do not go empty.
Ndio maana Mungu ametuahidi leo, fungua moyo wako upokee.
That's why God just promised us. Say Pray to God.
Tunataka kuomba Mungu.
We are going to pray to God.
Fungua moyo wako mpendwa.
Open your heart.
Siondoke bure jioni ya leo. Yetu kwa ajili ya waamini, kwa ajili ya kanisa.
We are going to pray. Oh,
Baraka yote
yote, yote, yote. Ukumbuke,
Kumbuke
ukumbuke
mambo yote
yote pia.
ya
Uhesabu mibaya. Loa, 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 loa. Oh,
Let's pray. Tunaomba kwa ajili ya baraka za Mungu kwa kanisa wote mzima, na ufungue moyo wako upokee.
We are going to pray for the blessings and open your heart, brother.
Let's pray.
Our Father in heaven, how we thank you so very much for this special time to gather together.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes,
Father, we thank you for the work that you have raised up under our dear sister Anna. We thank you, God, for the workers who are here. We thank you, God, for those who are saved and are themselves praying for this work to go on. And Lord, we find ourselves, Lord, those of us from St. Louis and those of us who are not. We come from many different states. God, we even are coming from different countries to be here this weekend.
Wewe utakuwa una neema kabisa.
Then you will not have grace.
Na mimi niko naanza kuviona hivyo vitu.
And I can see it already.
Unaona kijana iko high school,
You see child in high school,
ile kugraduate tu,
and just to graduate,
anaanza ona kama yeye yuko kwenye level nyingine
they feel like they're on another level
zaidi ya Mungu anayemlinda na kumwezesha.
than God who protects them and enables them.
Hata imba kwaya tena.
They will not sing choirs anymore.
Anaona sasa yeye yuko college.
They will say, oh, I'm grown.
Ibilisi anakuwa anamwambia ile kusimama simama kufanya fanya hivi
The devil will tell you, all this standing and shaking your body.
uko college bwana, unamwona mtoto kumabega kunakuwa
I mean, you're in college, just... But they are peeping on the phone to look who is calling.
Tanzania 205 55.
Just that.
Anakuja kanaambia mama yake aseme ni namba ya Afrika.
And the child comes back and tells the parent, it's so-and-so's number from Africa.
Tulikuja huku inakuwa ni Afrika, ni Afrika.
We came here and then they're still following us.
Na kama tu ile namba ya Afrika inaita,
And whenever that number from Africa calls,
katoto kakadanganyika kuipokea, kanaileta baba, baba, ni yule mzee wa kanisa wa AN, ni yule mzee wa kanisa wa AN.
and the child somehow answers the call and brings the phone. Here, Daddy. Here, the elder from the church is calling. Is that elder from the church calling?
Anamkata kwanza lijicho,
And then the dad is looking at him like, you have to pick up the call.
kisha anapokea ile simu.
The child answers the phone. Then the dad takes the phone.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe bwana.
And he packs it just like that.
Siku nyingi kabisa nilikuwa nakukumbuka.
Oh, it's been so many days. Oh, I was thinking about you.
Nilikuwa nakukumbuka kabisa mpendwa.
I was really thinking about you, brethren.
Habari za huko?
How is it over there?
Na cheko.